Nataka nikwambie, Mungu asipokufunulia mambo yaliyo sirini, kuna watu unaweza ukadhani wako na wewe, kuna watu unaweza ukadhani wanakutakia mema, kuna watu unaweza ukalala nao na ukala nao na ukafurahi nao ukajua hawa ndio wa msaada kwangu, lakini kumbe sio. Kumbe ndani yao zimo roho ambazo wewe hauna macho na hauoni na wala usikilizi, na kwa sababu hausikilizi kitu Mungu anasema, kwa hiyo unaishi maisha kwa kupapasa papasa, halafu baadaye unatumbukia mikononi mwao, unaingia kwenye mikono yao kwa sababu wewe sasa hauelewi. Niliwahi waambia baadhi ya watu nikasema, kuna watu tu wakitokea duniani, kuna watu hawana amani. Kuna watu wakiwepo kwenye ofisi fulani, kuna watu hawana amani. Hauhusiani na cheo chake, lakini hana amani. Kuna watu wakitokea kwenye ukoo, kuna watu wanakosa amani. Kuna kitu ndani ambacho wanakiona na wewe uoni, lakini wao wanaona. Kuna aina ya nyota fulani ambayo wewe uoni, wao wanaona. Wanahisi utakuja kuwapisha, au utachukua kiti chao, au utachukua heshima yao, au utaheshimika, au utatengeneza heshima kwenye jamii. Kwa hiyo wanafadhaika. Watu wa namna hiyo wakifadhaika, waache wafadhaike, kwa sababu hakuna namna ya kufanya chochote. Kuna aina ya watu, kuna watu wakiingia popote, ana kitu fulani Mungu ameweka kwake, watu wanaogopa, mabosi wanaogopa, watu mbalimbali wanaogopa, kwenye ukoo wanaogopa, kwenye kijiji wanaogopa, ana neema fulani. Alafu ngoja nikwambie, hawaogopi kwa sababu umeshika madaraka fulani, wanaogopa mapema. Kuna wingu fulani unatembea nalo, kuna wingu fulani unatembea nalo. Huyu Yesu amezaliwa ni katoto kananyonya, mbona wanaogopa? Wanaogopa nini sasa? Haka katoto tu kananyonya, wanaogopa nini? Nakwambia kuna ufalme fulani unakuogopa ila wewe hujui. Kuna watu wanakuogopa ila wewe hujui. Wanaogopa sana namna ulivyo. Wengine wanajiuliza ulitokeaje kwenye ukoo huo, angalau usingekuwepo, ila kwa bahati mbaya hawapangi wao. Ni yeye Mungu anayeweka mtu azaliwe mahali fulani. Hawawezi kukurudisha ulikotoka. Ulizaliwa, wavumilie tu, maana umezaliwa na neema yako, ukazaliwa na nyota yako, umezaliwa na baraka yako, una uwezo wa Mungu aliye hai. Halafu uwepo wako watu wanashindwa kulala, wanashindwa kulala, hawana amani kwa sababu ya kitu tu ulichobeba. Una kitu fulani umebeba. Kwa Yusufu watu walikuwa hawalali, hawakuwa na amani, hata wakamtia shimoni na baadaye wanamuuza, lakini bado alikuja kuchomozea mahali fulani kwa sababu ya uwezo uliokuwa ndani yake. Kuna watu wana neema Bwana, hata kabla hajawa hata na uwanja watu wanaogopa, kabla hata hajafika mahali wanaogopa, kabla hajafikia mahali fulani wanaogopa, baadaye wanatafuta watakunyamazishaje.